Familia.
Okay.
Familia, watu wa boli.
Watu wa mpira wote.
Watu wa boli, familia. Sisi tulikuja leo kazi kubwa hizi tatu.
Tatu.
Namba moja, kwanza kukata ngebe. Katikati maneno yalikuwa mengi sana.
Mgeni rasmi Kibu
Tunakata ngebe. Mgeni rasmi sasa hizi kuna bandage pale. Ametulia pale, kuna bandage, anachuliwa.
mmeweka pembeni.
Amechuliwa, amekaa pembeni. Wana
Yenu ilikuwa
Ali,
ndio yuko bench, anachuliwa sasa hizi msuli.
kipindi mnawafunga 5 JKT na KMC walisema wale ni wabovu.
Waliona kama utani kipindi JKT anakula hamsa, waliona utani.
Wamekula wao sasa.
Bado moja.
Hali historia imeandikwa.
Amemuumiza kwanza.
Kwa mara ya kwanza tangu umekuwa afisa habari
Goli 5 tumeambiwa.
Yaani kaka, hao walisemaje?
umeshinda dhidi ya Simba.
Mvua ikinyesha, mvua ikinyesha Yanga anakufa.
Ali, tangu umekuwa afisa habari umeshinda mchezo wa kwanza dhidi ya Simba.
Mvua ikinyesha Yanga anakufa.
Ali.
Akaja akaleta maneno, oh, kocha wao anakuja kwenye mechi zetu, yule Karagabao waelewi.
Ali.
Kocha wetu sisi anakwenda kwenye zile mechi, kuna mchezaji wetu tunamfuatilia mule. Kuna mchezaji wetu tunamfuatilia kwenye hizo mechi, yule haelewi. Ndio maana kocha alikuwa anakwenda anatufaa. Anatufaa.
Kuelewa.
Tabule. Ah, njoo ndugu yangu. Ngapi ngapi umeacha huko ndani? 5 5 1. Pole.
Lakini wewe uliingia na kitu ukampa yule mtazamaji wa Azam kaingiza na kitu
Ah, pole. Pole pole ndugu yangu.
Bwana
Pole.
Ali Kamwe.
Safi sana. Fair play, fair play.
Jamaa umempa kitu.
Ndio.
Azam kaingia nacho uwanjani.
Eh?
Kwa nini?
Na zilikuwa 6.
Umempa nini? Umempa nini? Umempa kitu kaingia nacho uwanjani.
Eh?
Acheni uchawi.
Eh? Mimi naangalia mechi ya nini?
Wewe umempa mtu
Mimi niko hapa na kula burudani.
Ali zungumza hili kwa uchache. Tangu umekuwa afisa habari umeshinda kwa mara ya kwanza dhidi ya Simba.
Meshinda nyingi.
Unajisikiaje? Umeshinda nyingi.
Najisikia raha sana.
Historia kubwa.
Najisikia raha sana. Mjomba. Hasira kamalizia kwa mkeo mjomba, taratibu. Acha hasira ndugu yangu. Nyie mmetufunga mbili tulitoka kimya hapa. Ndio football, ukifungwa unakubali. Au sio bwana? Safi mtani. Ndio mjomba. Hatari eh? Si mlisema nyie kwenye mvua hamfungwi.
Ali tano nyingi.
Sasa leo tumepeleka ujumbe Afrika.
Ngapi?
Tungeidhalilisha sana CAF. Hizi timu 10 bora Afrika ifungwe na timu ya mchongo hii. CAF wakitudharau mno. Sasa tumempiga huyu bado shosti yake. Disemba 2.
Shosti yake ni nani? Shosti yake ni nani?
Wanasumbwana sumbuana kwenye mashindano ya mchongo huyo bado yeye.
Ali ni mnamfunga. Ali, furaha yako tuelezee, uko moto sana.
Ndugu yangu.
Tuelezee namna ambavyo una feel sasa hivi.
6. Kumbe dakika zongeza. Eh bwana vipi? Safi.
Ali,
Hongera ndugu yangu.
Shukrani.
Hongera sana.
Babu vipi, mbona maneno hayatoki?
Hongera sana ndugu yangu.
Huna meno, mbona maneno hayatoki?
Safi.
Unasemaje?
Hongera sana. Hongera sana shehe wangu.
Eh bwana.
Leo
Si hapa. Jezi ya Diarra hii wewe.
Ali mpira ujeshi umevaa
Kwa nini umevaa jezi?
Eh?
Mpira ujeshi
Mimi niko na uhakika kaka. Sisi wiki yote hii tupo kimya.
Kwa nini umevaa hii jezi ya kipa?
Tulikuwa tunawaambia tu ni Tabulele alafu raha. Kwa maana yake nini? Sisi tuna sababu zetu.
Ilikuwa na maana gani Tabulele?
Sababu zetu tulikuwa tunazitafuta.
Na ndio hizi za tano.
Wakaingia kwenye mfumo. Hamsa. Ah!
Ali.
Ali mwamvuli wa nini sasa huo mwamvuli?
Mvua.
Ali.
Walisema wao kwenye mvua hawafungwi.
Sasa mbona mvua
Ndio tukaja na mamvuli baba. Tukaja na miamvuli.
mmetuzidi kidogo Ali.
Eh bana, lakini ndugu zangu, ngoja ngoja kwanza ngoja. Eh bana, tuacheni utani. Tuongeeni football. Tano nyingi wanangu, uongo.
Kabisa.
Kwa nini umevaa jezi ya kipa?
Tutoke uwanjani kabla ya
Kwa nini umevaa jezi ya kipa?
Ali, wageukie huku, wageukie huku.
Nyinyi mngekuwa na akili mngempa Zingeli akavunja rekodi.
Njooni muongee na Ali.
Hapana, tulitaka ile map yote itimie. Yaani Max afunge, Azizi afunge na Pacome afunge. Tano nyingi ndugu zanguni. Eh bana, zile ngoma ngoma stoki. Ah.
Ni Ali Shaban Kamwe akiwa hapa na furaha, akiwa na sherehe namna ambavyo wameibuka na ushindi wa goli 5. Yuko hapa Ally Kamwe.
Ali, ziara ya kwenda wapi Ali?
Tulia wewe.
Shabani Kamwe na Mwampoyo.
Leo Sinza. Sinza kwa mguu.
Furahi kwa ajili ya kuvunja rekodi ya kufunga goli 5.
Sio kuvunja rekodi. 5.
Unawaambiaje kwa hili?
Tabulele. Tabulele, Tabulele, Tabulele. Tabulele. Basi mnanizuia njia, nashindwa kupumua.
Hongera sana shemeji.
Niachieni, sawa, tuongea. Acheni kwanza nisherekee ushindi wangu. Tulieni kwanza. Tabulele. Tabulele.
Muingiza Manula kama kipa anayetegemewa Tanzania wani.
Eh bana, mimi nataka tutaongea.
Naomba picha.
Ngoja kwa nishangilie. Tutaongea, ngoja kwa nishangilie.
Lakini hali umelipa hii. Hizi tano umelipa. Hizo umelipa hali.
Jaki.
Tafadhali shika jezi. Naomba univalishe jezi kwa akili zangu timamu.
Hai haramu, weka chini, weka chini.
Kwa akili zangu timamu mimi.
Haramu, weka hapa.
Kwa mpira ule wa Gamondi. Kwa akili zangu timamu.
Kadi.
Naenda kuisupport Yanga kuanzia leo kwa sababu tumekaa na viongozi, tumekaa na benchi la ufundi ambalo hawajitambui. Kwa sababu gani nikiongea hivyo? Kila siku ninaongea na nyinyi hapo wa media kwamba timu yetu haina safu nzuri ya ulinzi. Leo hii tumekwenda kukutana na timu ambayo inajua kuprocess mpira.
Ah, ngoja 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 ngoja.
Angalia aibu ambayo imeenda kutukuta. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimeshawahi kuongea na nyinyi muda mrefu sana.
Ndio.
Kuna watu baadhi kwenye magrupu walikuwa wananitafuta ili kuja kunipiga, kunitafuta. Nilikuwa naongea jinsi gani na kuweza kuibadilisha timu yetu, lakini kwa akili yangu timamu nimeamua kuipenda Yanga kuanzia hii leo, kwa sababu hakuna mtu yoyote alinishawishi kuipenda Simba kwa mpira huu wa Gamondi, kwa jinsi gani ambavyo management ya Yanga wanajua kuendeleza mpira wao. Engineer Hersi, Brazil, natamani kuona na Engineer Hersi kama ni kijana ambaye anajua jinsi gani ya kuwekeza katika soka. Nairudisha jezi, naomba unigie jezi Yanga.
Ah, toa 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 toa.
Naomba jezi ya Yanga nivae leo, niendelee kuisupport Yanga pale ambapo najua mimi kama mwana sports niende kuisupport Yanga.
Haramu, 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 toa.
Kwa akili zangu timamu, sijashawishiwa na mtu. Naenda kuangalia Yanga jinsi gani wanavyocheza mpira mzuri ambao umenifurahisha. Leo goli 5, kila mtu ameangalia jinsi gani Yanga inavyocheza mpira na kuweza kupata matokeo kikatili. Na hakikisha kwamba mimi narudisha jezi hii hapa. Nahitaji ya jezi ya Yanga kwa akili yangu timamu. Kwa akili yangu timamu narudisha jezi. Sijashawishiwa na mtu yoyote. Gamondi, ALLY Kamwe, Engineer Hersi, nahitaji hapa taifa letu. Nahitaji jezi ya Yanga nipewe. Nahitaji jezi ya Yanga kwa akili zangu timamu, na inahitaji uniunganishe na Engineer Hersi Said, nijue kama kijana jinsi gani ambavyo amekwenda kuiadhibu Simba kwa uwezo wao mdogo. Mimi naamini kila siku nasema.
Sisi tunakuja kwenye mechi hii, alafu tungefungwa na Makoro, tungewadhalilisha mno CAF. Yaani CAF waitambue Yanga kama timu 10 bora barani Afrika tumo, tuje tusumbuliwe na Makoro. Sasa leo tumetuma ujumbe, kapigwa 5 huyu bado shosti yake Disemba 2. Huyu ana shosti yake, wanarukaruka wanacheza mdako hapa, wanacheza mdako hapa, wanajijua na shosti yake, wanacheza mdako hapa. Sasa huyu kala 5 bado shosti yake. Anajijua shosti yake.
Angalia receiver yangu mkaka uloshika stendi.
Mimi ndugu yangu wallahi wa billahi. Nikuja hapa nitarajia sasa. Ndio katika timu. Nilikuwa najua hawa hawana timu. Na bahati mbaya kabisa, yule kijana wa Morogoro amepigwa sindano leo. Amepigwa sindano pigo mara 3. Kimbia hospitali kuja kuchukua sindano tano.